Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Wape salam ndo habari mpya town, ambapo kwa sasa hivi Yanga wanafanya juu chini kuhakikisha wanakisuka upya kikosi chao kuelekea msimu 2019 2020. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na Tuyisenge, mchezaji huyu kutoka pale maeneo ya Rwanda afunga usajili Yanga kutambulishwa wiki ya Mwananchi. Basi ni kuombe ungane na mimi kwa kuweza kusubscribe channel hii, kwa kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zona bofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja turindime viwanjani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na jembe ili kutoka pale maeneo ya Rwanda. Huyu si mwingine ni Tuyisenge, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba Yanga ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Petro Atletico de Luanda ya Angola, raia wa Rwanda. Hapa namzungumzia Tuyisenge ambaye atatambulishwa kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Kilele cha wiki ya Mwananchi anatarajiwa kuwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam, ambapo siku hiyo Yanga inatarajiwa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Aigle Noir kutoka pale maeneo ya Burundi. Yanga kuelekea msimu ujao tayari imesajili washambuliaji wanne ambao ni Michael Sarpong, yuko Yacouba Sogne, yuko Carlos Teno Fernandez ambayo mchezaji huyu anatokea pale maeneo ya Angola, pamoja na Waziri Junior, mchezaji huyu ambaye alitokea pale katika klabu ya Mbao FC. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia chombo kimoja cha habari zinaeleza kwamba kitendo cha kushindwa kufanya vizuri msimu uliopita kiliwachangiwa zaidi na safu yao ya ushambuliaji kutokuwa imara, hivyo ndiyo sababu ya kufanya usajili bora. Kumbuka safu ya ushambuliaji ya klabu ya Young Africans ilikuwa inaongozwa na David Molinga Falcao ambaye msimu ulioisha aliweza kumaliza akiwa na magoli 11 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Mtoa taarifa huyu alisema katika kuiboresha zaidi safu yao ya ushambuliaji, wadhamini wa timu hiyo, hapa nazungumzia kampuni ya JSM chini ya mkurugenzi uwekezaji Engineer Hersi Said, wameahidi kufunga usajili na Tuyisenge. Aliongeza kuwa mshambuliaji huyo huenda akatambulishwa siku ya Mwananchi, ambapo taarifa zinasema kwamba hiyo itakuwa ni surprise kwa mashabiki wa timu hiyo ambao itakuwa inafanyika ile siku ya Jumapili. Nikinukuu taarifa hii inaeleza kwamba surprise kubwa imeandaliwa katika kilele cha wiki ya Mwananchi, kwani licha usajili mkubwa wa washambuliaji uliofanywa na JSM kwa kushirikiana na viongozi wa Yanga, wamepanga kufunga usajili na mshambuliaji mmoja wa kimataifa. Mshambuliaji huyo ni Tuyisenge ambaye atatambulishwa siku hiyo, hivyo mashabiki wa Yanga wanatakiwa kujitokeza kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kushuhudia surprise hiyo. Mashabiki wa Yanga msimu uliopita waliumia kutokana na timu yao kupata matokeo mabaya yaliyosababishwa kukosa ubingwa wa ligi kuu kwa miaka mitatu mfululizo. Hivyo katika msimu ujao hatutaki kurudia makosa, alisema mtoa taarifa huyo. Hersi juzi alisikika akisema kwamba bado hatujamaliza usajili wa kimataifa, wakati wowote anaweza akashuka mshambuliaji mmoja tofauti na Yacouba Sogne katika kuimarisha safu ya ushambuliaji itakayoongozwa na kocha wetu mpya. Nikinukuu taarifa inasema kwamba inaelezwa kuwa Tuyisenge juzi alivunja mkataba wake kwa makubaliano ya pande mbili kati yake na klabu aliyoichezea ya Petro Atletico de Luanda aliyojiunga nayo msimu uliopita, akisaini mkataba wa miaka mitatu. Sasa huenda tukamwona mchezaji huyo wa pale Rwanda akajiunga na klabu hii ya Young Africans, ambapo itakuwa ni katika harakati za kuiboresha safu ya ushambuliaji ili kufanya vyema katika mashindano mbalimbali yanayowazunguka na ile ratiba ya ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo bado kidogo aianze kutimua vumbi.